Dar es Salaam. Rais wa Tanzania John Magufuli leo amewatolea wito raia wa nchi hiyo kufanya maombi ya siku 3 ili kushinda kile alichokitaja kuwa magonjwa ya mfumo wa kupumua, wakati taifa hilo linashuhudia kushamiri kwa maambukizi yanayotia wasiwasi. Akiwahutubia waombolezaji katika ibada ya kuuaga mwili wa katibu mkuu kiongozi John Kijazi aliyefariki mapema wiki hii, Magufuli amesema huenda taifa hilo limemkosea Mungu na linapaswa kutubu. Kiongozi huyo mara kadhaa amesisitiza kuwa Tanzania, taifa la Afrika Mashariki lenye zaidi ya watu milioni 60, limevishinda virusi vya korona kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, viongozi wa kanisa Katoliki, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania na makundi mengine yametahadharisha juu ya kusambaa tena kwa virusi vya korona kwenye taifa hilo ambalo halijatoa takwimu za maambukizi tangu mwaka uliopita.
Na miongoni mwa yale tuliokuandalia jioni ya leo, serikali ya mapinduzi Zanzibar imeandaa kisomo maalum hitima kilichofanyika kwa lengo la kuhitimishia maisha aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa serikali hiyo Maalim Seif Sharif Hamad. Je, ugonjwa wa COVID-19 unaweza kutambulika kwa majina tofauti?
Mara zote kuna taratibu nyingi za kueleza mambo. Nafikiri viongozi wengi wanakuwa na jinsi gani ya kueleza jambo fulani au janga fulani katika taifa, pengine bila kutaja moja kwa moja aina na jina lililozoeleka zaidi katika hilo janga.
Na ripoti mpya ya tume ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa yasema kiwango cha vurugu ni kibaya zaidi nchini Sudan Kusini kuliko ilivyokuwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Msikilizaji, pia tumekuandalia makala ya mtu na mazingira na kinaga ubaga. Tunaheshimu maoni yako na unaweza kuwasiliana nasi kwa kututumia ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Wewe tafuta tu DW Kiswahili uweze kujiunga nasi moja kwa moja. Anaanza na habari kwamba baraza la uongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika limeitaka serikali ya Tanzania kutoa tamko lililonyoka juu ya kuwepo kwa ugonjwa wa COVID-19 na vifo vinavyotokana na ugonjwa huo nchini humo. Tamko hilo lilitolewa hivi karibuni katika kikao cha baraza hilo kwa lengo la kutekeleza majukumu yake. Lakini hii leo Rais wa Tanzania John Magufuli ametoa wito kwa viongozi wa kidini na wananchi wa dini na wananchi niwe radhi kumrudia Mungu kwa kufunga na kusali kwa siku 3 ili kuyashinda magonjwa yatokanayo na mfumo wa kupumua pamoja na kifua. Kutaka maelezo zaidi, nimezungumza na Marcel Hamdun, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania, na ameanza kwa kutoa mtazamo wake kuhusu kauli ya Rais Magufuli.
Mara zote kuna taratibu nyingi za kueleza mambo. Nafikiri viongozi wengi wanakuwa na jinsi gani ya kueleza jambo fulani au janga fulani katika taifa, pengine bila kutaja moja kwa moja aina na jina lililozoeleka zaidi katika hilo janga. Kwa mfano, kuna baadhi ya vitu huwezi kuvificha, huwezi kuficha janga la moto unawaka, kama hiyo moto unaowaka kule Amazon na kadhalika sehemu nyingine au Australia, kwa sababu moto unaonekana, of course unaonekana unawaka, na there is no way unaweza ukasema namna nyingine. Lakini kuna baadhi ya vitu kama maradhi haya ya milipuko, pandemic kama hii ya corona na nini, inatoa nafasi pengine kwa baadhi ya watu wenye kutaka hivyo kuweza kufanya tafsida, yani yale maneno yanayotumika katika kutambulisha ugonjwa au balaa lenyewe yakawa ni yenye kufichama kwa jinsi fulani, kwa nia ya pengine ya kuzuia taharuki au pengine ku maintain misimamo ambayo pengine uongozi wa nchi unakuwa umeweka. Lakini kimsingi ni kwamba mambo haya yapo yanaendelea katika msingi tofauti, lugha tofauti, lakini uhalisia unabaki vile vile kwamba watu wanakuwa hivi, wanakuwa hivi, wanakuwa hivi na wanakufa.
Unaposema hivyo ni kumaanisha kwamba ugonjwa huu upo nchini Tanzania, lakini maneno yanayotumika kuweza kuthibitisha ndio kwamba yanatumika tofauti.
Pengine ndio, bila shaka, na hilo ni jambo ambalo kimsingi si kana kwamba ni rahisi tu, lakini vile vile hata baadhi ya watu katika nchi wenye hekima wameona kwamba ni njia nzuri pengine ya kudhibiti hofu za watu.
Lakini tunapotumia maneno ambayo sio kutaja moja kwa moja tatizo ambalo lipo duniani kote, tunafahamu kwamba ugonjwa huu upo duniani kote. Kwa hivyo ukisema ni katika hali ya kuondoa taharuki ama hofu kwa wananchi, je, yule mwananchi anayefuatilia serikali na matamko ya serikali, anayetaka kusikia kutoka kwa serikali kwamba kweli ugonjwa wa korona upo, tafadhalini chukueni tahadhari, mtu kama yule unamweka katika nafasi gani katika hali ya kujikinga?
Of course anakuwa kwenye mazingira magumu kidogo, lakini kitu kimoja kimesaidia zaidi kwa nchi kama Tanzania, kwa mfano wa Tanzania, ni kwamba mashirika ya dini, kwa mfano Waislamu, Wakristo, tena viongozi wakubwa tayari maonyo kwamba watu lazima wahakikishe kwamba wanajihami vizuri dhidi ya ugonjwa ambao unapata jina lolote au tafsiri yoyote, lakini ukweli unabaki vile vile kwamba unapelekea mfumo wa hewa kuingia kwenye mgogoro. Na wamekwenda mbali zaidi wengine kusema kwamba pengine ni ugonjwa ambao umezoeleka tayari upo, si kana kwamba ni ugonjwa mpya. Kwa hiyo watu waendelee kujua kwamba ugonjwa huu unawafanya watu washindwe kupumua vizuri ni ugonjwa ule ambao tayari ulikuwepo na serikali iliutolea matamko mbalimbali, na pengine si wenyewe viongozi wa dini tulitoa matamko mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tayari watu wa Tanzania kwa sasa wanajua wazi wazi kwamba tatizo ni nini, na kwa ujumla inasaidia watu kuchukua hatua.
Nam, huyo alikuwa ni Marcel Hamdun, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeandaa kisomo maalum hitima kilichofanyika kwa lengo la kuhitimishia maisha ya aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, huku tahadhari za kujikinga dhidi ya magonjwa zikionekana kufanyika katika uwanja huo. Mwandishi wetu Salma Said aliyekuwa katika kisomo hicho ametuandalia taarifa ifuatayo.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
Hitma hiyo imesomwa katika uwanja wa Jadida Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo wakuu wa mikoa miwili Kusini, Matar Zahor akiongoza upande wa wanaume na Bisalama Mbaruk Hatib akiongoza wanawake katika hitma hiyo, wafuasi wa vyama vya siasa na wananchi. Chama cha ACT Wazalendo kimeongozwa na kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe, Ado Shaibu na naibu katibu mkuu Zanzibar Nasor Ahmed Mazrui na viongozi wengine. Tahadhari dhidi ya magonjwa ya kuambukiza imechukuliwa katika uwanja huo, ambapo kabla ya kuingia katika uwanja watu wengi wamevaa barakoa na pia tahadhari ya kuosha mikono na kupaka vitakasa mikono kwa kila aingiaye uwanjani. Na hawa ni wafanya kazi wa afya.
Kwa jina naitwa Aziza Saidi Ali, mwana Red Cross kutoka Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi au wanajamii kutokana labda na afya zao, kujikinga na maradhi yaliyopo.
Kwa jina naitwa Asia Amor, tuko hapa kwa ajili ya hisma ya mzee wetu, lakini hata hivyo kuna matatizo mengi ya maradhi ya milipuko, maambukizi mbalimbali. Kwa hivyo tumeamua kitu cha busara kupitia Wizara ya Afya, ni vizuri kunawisha mikono na kuvaa barakoa katika mkusanyiko kama huu.
Sheikh Said Ahmad Mohamed ni msaidizi katibu wa Mufti Pemba, anaelezea umuhimu wa hitma.
Kisomo cha Qur'ani ambacho watu wanakifanya halafu wakakusudia kwamba kile wanachokisoma malipo yake, thawabu zake kuweza kumtasadakia marehemu fulani ambaye ametangulia mbele ya haki. Hiyo ndiyo maana ya hitma. Kuhusiana na faida ya hitma ni kama ambavyo kwamba imejieleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwa maana kwamba inayoeleza kwamba mtu anapokufa amali zake zote hukatika isipokuwa baadhi ya amali. Miongoni mwa hizo inakuwa ni sadaka inayoendelea ambayo mtu kajifanyia yeye mwenyewe.
Sheikh Azal Abdallah amemalizia kwa kusoma dua na kumwombea marehemu. Hitma kama hiyo itasomwa tena kesho katika viwanja vya Maisara, Unguja. Salma Said, DW, Pemba.
Shukran sana Salma Said kwa ripoti hiyo.